Mbona kama uso wako hauna nuru?
Hapana, mi niko sawa, lakini nilikuwa nimekuja kuomba msamaha kwa kile alichokifanya mdogo wangu Angel. Pengine amekosea sana, lakini pia mchungaji, mimi nilikuwa naomba tuachane kabisa na hili jambo, maana huyu mtoto sasa ndo kwanza akazidi kabisa. Yaani muda mwingine nalala naamka kitandani hayupo, muda mwingine nashinda nyumbani harudi kabisa, anarudi labda hata siku ya tatu ya pili. Mimi nilikuwa naona tuachane na hiki kitu.
Lee, kinachomsumbua Angel sio Angel. Kinachomsumbua Angel ni huyo pepo aliyeko ndani yake. Kwa hiyo huo mpango wa kusema tuahirishe kumwombea, futa kabisa. Lazima tumwombee Angel ili aweze kufunguliwa. Nisikilize nikwambie Lee, maandiko matakatifu katika kitabu cha Isaya 58 ule mstari wa kwanza unasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubirie watu wangu kosa lao. Lee, sitaacha kupiga kelele, sitaacha kupaza sauti yangu kuwahubiria watu wa Mungu dhambi zao. Kwa hiyo basi, huyo Angel lazima aombewe ili tuweze kumfungua. Sijui unanielewa Lee?
Ndio mchungaji.
Lazima tumwombee, lazima tu tumwombee, hatuwezi kuacha. Yaani ni kwamba Mungu wetu ni wa utaratibu, hakawii wala hawai. Haijalishi ni muda gani tutatumia kuweza kumwombea Angel, kuweza kufanikisha hili zoezi, lakini lazima tuwe na subira. Mungu wetu ni wa utaratibu Lee. Si umenielewa?
Nimekuelewa mchungaji. Kuna sehemu nilikuwa naenda, basi ningeomba niondoke. Karibu nyumbani.
Ubarikiwe sana.